Njia hii itataka mpango mapema inayojitayarisha hapana kufikiria.
Unaona hivi hivyo tu.
Eh.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wastahili sifa. Ni wewe, ni Pewa mabawa ningeruka nikautazame mji wa Sayuni, nikautazame mji wa Sayuni.
Haya, pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri jamani. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Bwana mahali popote ulipo. Wapi vigelegele kwa Jehova? Mwambie tu Bwana unastahili kuinuliwa. Mwambie tu Bwana hakuna Mungu aliye kama wewe, uliyeziumba nchi pasipokuwa na nguzo. Baba yangu, makusudi na mapenzi yako ni mwanadamu aishi vyema, lakini Bwana, kwa ajili ya mishale ya Ibilisi mwanadamu akapungukiwa na utukufu wako, lakini Bwana, kwa mkono wako umetuokoa. Mwambie tu Bwana, wewe ni mwaminifu Bwana. Mwambie tu Bwana unatawala. Ninapomkaribisha mtumishi Pastor Evelina atufungulie na maombi, kisha baadaye tuendelee na ibada siku ya leo. Iwapo uko mbali, mtu wa Mungu, ni vizuri kukaribia tukaweze kumtukuza Mungu pamoja. Mungu wetu anaketi katikati ya sifa. Tukimwinua yeye, mambo yatakuwa salama. Tukimwita yeye, mambo yatakuwa ni vyema. Apigie tu Yesu makofi mahali ulipo. Unaweza kuwa na gari mzuri sana, unaweza kuwa na sura mzuri sana, unaweza kuwa na cheo, lakini kama hauna Yesu, yote ni kazi bure. Kwa hivyo jioni ya leo nimkaribishe mtumishi wa Mungu atuombee, kisha baadaye tutaenda kipindi kingine cha encouragement through the word of God. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuombe. Baba, nakushukuru na kuinua jina lako na kutukuza jioni ya leo. Pokea sifa na utukufu ambao umetutoa Bwana, wewe ni Ebeneza. Tumekuja hapa kwa ajili ya kujenga mwili wako Baba. Naomba ukaachilie neema kwa kila mmoja katika mahali hapa na umati wa watu na wote ambao wako mbali Bwana, naomba ukawafikie jioni ya leo Baba. Naomba ukanene na moyo wa mtu Baba, ukanene nafsi ya mtu, komboa mtu jioni ya leo, fikia mtu Bwana. Kila mtu ako na haja ya moyo wake, na kila mtu Baba anakuhitaji. Wacha ukamfikie Baba, wacha ukatuongoze ili tukafikie watu wako, na yote aliyekuwa hapa Bwana, yote ambako katika mahali hapa, katika huu mji Baba, ambassador mahali hapa Baba, namweka mikononi mwako, wacha ukafikie watu wako, wacha kanene na watu wako jioni ya leo, nena kila mmoja, nena moyo wa kila mmoja Baba, ukatuongoze, fikia watu wako jioni ya leo, sababu kuna watu ambao wanakuhitaji, wanahitaji jina lako, wanakuhitaji wewe Mungu. Kutana na watoto wako, nena nao. Asante Yesu, asante Bwana. Najua jioni ya leo naenda kufikia mtu, jioni ya leo naenda kuokoa maisha ya mtu, jioni ya leo naenda kuokoa nafsi ya mtu. Asante kwa kuokoa nafsi ya mtu, asante kwa kuokoa mtu jioni ya leo. Pokea sifa na utukufu, ni katika Yesu omba na kuamini.
Amen. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Watu wa Mungu, pigia Yesu makofi mazuri. So I bless the Lord this hour because he's a mighty God. Hallelujah. Ninamshukuru mfalme wa majeshi, manake anastahili sifa na hata ibada jioni ya leo, manake pasipo yeye hatungekuwa mahali tulipo. Then I want to share a word of God about the spirit of murmuring, yani roho wa kunung'unika ama roho ya kunung'unika. Lakini kabla hapo, wacha nikupeleke katika Genesis. In the book of Genesis chapter 1, the Bible says, in the beginning. The Bible does not begin with at the beginning, but the Bible says in the beginning, God created heaven and earth. And the Bible says, and the earth was void. Dunia, ulimwengu ilikuwa ya ukiwa. Hata wakati Mungu aliumba, magari hayakuweza kuwepo. Wakati Mungu anaumba, watu hawakukuwepo. Maandiko inasema Bwana akaanza kuweka uwasia wake, akatengeneze vitu ambavyo vitamtukuza. Na ndio maandiko inasema ya kwamba kwa neno lake Bwana akaanza kuamrisha kila kitu, akaamrisha mwezi na jua. Maandiko inasema na giza likawa limetanda ulimwengu mzima.
Lakini Bwana akagawanyika ya kwamba mchana uwe na nuru na usiku uwe na giza. Akaliweka jua litawale mchana na akaweka mwezi utawale saa za usiku. Sijui kama mtu wa Mungu unanielewa. Inasema in the beginning when God was creating, in other words inamaanisha hata kama jioni ya leo ukiona ya kwamba uko na gari yako mzuri, pengine unaona una cheo, pengine unaona una future, pengine unaona kwamba uko na pesa, unaangalia mali yako, unaangalia pesa zako, unaangalia masomo yako, unaangalia cheo chako, unaangalia ofisi yako. Pengine ukitembea kwa barabara, kuna wengine wamebarikiwa na mwili, wakitembea ni kama wanacheza rege. Pengine wenze wetu wako na mali na pesa, lakini elewa maandiko inasema in the beginning God created heaven and earth and the world was void. Na ndio kwamba mtu wa Mungu nielewe, duniani unakujanga bure na pia baadaye unarudi ukiwa bure. Lakini nikwambie ya kwamba siku ya leo tunaye mtu mmoja kwa jina Yehova, tunaye mtu mmoja kwa jina Yesu. Ukimpokea atakuondolea laana, ukimpokea atakuondolea mizigo mizito. Anasema ya kwamba First Peter chapter 5 verse number 7, oh, cast on to me all your burdens, for I care for you. There is a man called Jesus. He care for you and he care for me. It doesn't matter how you are. It doesn't matter your academic qualification. It doesn't matter your beauty. It doesn't matter your tribe. It doesn't matter who you are. It doesn't matter your title. But what matters this evening, it is to receive Jesus. A man called Jesus. He died on the cross. And that's what the Bible records. It to me in the book of John chapter 1. And the Bible says, in the beginning there was a word, and the word was God, and the word is God. In verse number 14 of John chapter 1, and the Bible says, and the word became flesh and came and dwelt among us. Oh, can somebody celebrate our Lord Jesus? Oh, can somebody celebrate our Lord Jesus? And that's why the word is came the flesh. The Bible says in the book of John chapter 3 and verses number 16, the Bible says, for so God loved the world, and he gave his only begotten Son, and whosoever believeth in him, he shall never perish but have everlasting life. Biblia inasema ya kwamba yeyote ambaye atamwamini, haijasema wote wamwamini, lakini yeyote ambaye atasikia sauti akaamini sauti yake Bwana, yeye atapata uzima wa milele. Inawezekana pengine siku ya leo ukitembea kwenye ardhi hii unajiona kama uliweza, ukitembea kwenye mchanga huu unajiona kama ulimiliki, lakini jiulize, je, mchanga unatembea juu, kuna siku itakufunika, utakuwa ni mavumbi. Kwa mchanga ulitoka, utarudi kwa mchanga. Hata kama umepaka makeup, hata kama umeweka earring, hata kama umevaa miniskirt, hata kama unajiweza, nataka nikwambie kuna uzima wa milele unapatikana kwa Yesu. Nimeona watu wengi wamekimbilia kunywa pombe, lakini bado mateso yapo. Wengine wakakimbilia kwa raha za dunia, lakini bado hawajakombolewa. Wengi wamekunywa maji. Nikiangalia supermarket, kuna maji ya kampuni aina nyingi, nimeona dazani mpaka Serengeti, lakini kuna andiko moja, Yesu akampata mwanamke mmoja akawa amekaa pale kisimani, akamwambia mwanamke huyu, nipe maji ya kukunywa. Lakini mwanamke akasema, elewa, sisi Wasamaria na Wayahudi hatuwezi kunywa kisima kimoja. Lakini Yesu akasema, laiti ungelijua yule anayekuomba maji, laiti ungelijua anayekuomba maji leo atakupatia maji na utaona kiu tena. Kuna watu wameonja maji ya kila aina, kuna watu wameonja soda kila aina, lakini bado kiu chao hakiwezi kumalizika. Kuna watu wameonja bia ya kila aina, lakini kiu hakimaliziki. Anakunywa bia leo, pia kesho anahitaji. Anakunywa soda leo, pia kesho anahitaji. Lakini kuna maji ya uzima ambayo iko kwake Yesu wetu, Bwana wetu, aliyetufia pale msalabani, akasema yote yamekwisha, akasema yote yamekwisha, akasema yote yamekwisha. Mapenzi ya Bwana.
Juu ya mwanadamu ili mwanadamu aishi maisha mazuri. Bwana hajataka mwanadamu akufe kwa kansa. Bwana hajataka mwanadamu akufe kwa risasi. Bwana hajataka mwanadamu afe kwa njaa, lakini kwa sababu ya watu wameweza kuasi, Jehova ameachilia ibilisi, ameachilia upanga uweze kuwatawala watu. Watu wa Mungu sema amen. Lakini jioni ya leo nimekuletea habari njema, nimekuletea breaking news, sijakuletea ya Standard, sijakuletea ya National, nimekuletea good news ambayo ni neno lake Jehova, kwamba ni hili neno ukilijua uko salama, ukilipokea uko salama, ukilijua uko salama. Yale maisha yalikuwa yanazama, ukielewa Biblia hii utakuwa umekombolewa. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, hakuna ukombozi kwenye vitambaa, hakuna ukombozi kwenye maji ya upako, hakuna ukombozi kwenye mafuta, hakuna ukombozi kwenye chumvi. Ukombozi unapatikana kwa jamaa mmoja, kwa jina Yesu. Ukimjua yeye yote yamekwisha, ukimjua yeye umekombolewa. Ninashangaa kuona watu wa leo wanakimbilia mafagio, wengine ya 500, wengine ya 1000, wengine ya 20,000. Ninawashangaa watu wasomi wameenda shule vizuri, wako na degree PhD, wanadanganywa na chumvi. Wengine wameambiwa wako na nyota. Kama Mungu mwenyewe aliweka nyota mbinguni, ni nani aliye na nyumba ya nyota ya kuweza kuwekea watu nyota? Imewaletea habari njema ya kwamba nyota yako ni Yesu. Ukimjua yeye wa pekee, katika Yohana 17:3 anasema Bwana wakujue wewe uliye wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Jioni ya leo katika Nairobi hii, I'm praying to our young generation that we shall never die prematurely. I am praying for the Gen Zs. I know they are educated. I know they are brave. They are intelligent. But one thing they need to know, they must understand Jesus. They must give their life unto the Lord. They must know there is a maker in heaven. The Lord will sustain them. Hamwendi kwa sababu mnaweza, hamwendi kwa sababu mko na masomo, munaenda kwa sababu kunaye Bwana aliyewafia pale msalabani. Watu wa Mungu sema amen. Piga Yesu makofi mazuri. We have a breaking news this evening in the city that the Lord is saving our country, Kenya. We shall never die from economic crisis. And the Bible says, by the stripes of Jesus, we were healed. By the stripes of Jesus, we were redeemed. I stand here as an oracle of the Lord to declare the grace of the Lord upon our country. I declare as the servant of God, at the mouthpiece of Jehovah God, that our country, we shall never go dry. We come against every tribalism. We come against every nepotism. We come against every corruption. The Bible says, wherever there is a prophet to pray, wherever there is a man to pray, wherever there is a woman to pray, there is a God in heaven who will hear their prayers and come down and heal their nation. We are praying for our country, Kenya. We shall never complain. We shall complain to our God. We shall never complain. We shall ask our God. He will give us our direction. Oh, can somebody say a big amen? Wherever you are, angalia jioni ya leo, ingekuwa nimeleta soko ya vitambaa, nimeleta soko ya mafuta mahali hapa, kuna watu wangetaka mafuta kupata good husband, wengine wapate wenye pesa, wengine wapate wenye mali. Ningekuwa nimeleta hapa unabii wa uongo, niseme ya kwamba pokea manyumba, pokea wanawake wazuri, pokea nyumba mzuri, watu wangelikuwa wamejaa, sababu wanapenda vitu vya dunia hii, lakini wamemkataa yule wa pekee ambaye ni Yesu Kristo. Ndiyo maanake unaona saa hii watatembelea mbali, wataenda mbali, kwa sababu hawapendi ukweli, wanapenda kudanganywa. Nimeona wanadamu wengi wamelambishwa chumvi ya upako kama ng'ombe ya kukamuliwa, lakini hali yao imekuwa ni ngumu. Nimeona watu wamenunua vitambaa vya upako. Hakuna uhai kwenye kitambaa. Hata mwenye amekitengeneza pengine alikuwa ni mwenye dhambi tu. Inakuwaje kitambaa kikuoshe dhambi zako? Maandiko inasema kwa damu ya mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo aliyeimwaga pale msalabani, ndiyo inatosha pekee, ndiyo inaweza pekee, ndiyo inastahili kutukomboa. Manake kwa damu hiyo tumesamehewa makosa yetu, kwa damu hiyo tumekombolewa. Maandiko inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataweza kunyenyekea na kuzitubu Dhambi zao. Mimi Bwana toka mbinguni nitasikia, nitashuka chini na kuiponya nchi yao. Nataka niashie wa Kenya, msaada wa Kenya hauwezi patikana kwa mbunge, msaada wa Kenya haiwezi kuwa kwa gavana, msaada wa Kenya haiwezi kuwa kwa MCA, msaada wa Kenya haiwezi kuwa kwa President Ruto, msaada wa Kenya utatoka juu mbinguni. Daudi akasema, nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu watoka juu kwa aliyeziumba nchi na mbingu. Watu wa Mungu sema amen. Watu wa Mungu sema amen. Hata kama bado mambo yamekuwa ni magumu, hata kama hali imekuwa ni ngumu, hata kama maisha yamekuwa ni magumu, nataka nikwambie jioni ya leo, bado pana matumaini. Inasema bado pana matumaini. Inasema bado pana matumaini. Hata kama hali ya uchumi inaweza kuwa ni mbaya sana, lakini bado pana matumaini. Ayubu anasema ya kwamba 14 mstari wa 7 ya kwamba bado pana matumaini kwa ule mti uliokatwa kwa chemichemi ya maji utaweza kuchipuka tena. We are not broken beyond repair. We still have a chance. We still have hope. We still have chance to come back unto our Lord. Oh, can somebody say a big amen? Oh, can somebody say amen? Can somebody say amen? Mahali ulipopigia tu Bwana Yesu makofi mazuri. Angalia watu wa Mungu, nilipokuwa kijana mdogo haungeona watu wanakufa kwa kansa, lakini angalia siku ya leo, kuna wengine kansa imewamaliza, wengine wameenda India, lakini wewe Mungu amekusaidia. Hata kama kuna kansa ndani mwako, unameza Panadol na kansa inatoka. Lakini angalia walio na pesa, walioweka tumaini kwa mali yao, wakati kansa inaingia lazima waende ndege, hata wapande ndege wakaweze kufika nchi ya kule India wakatibiwa magonjwa yao. Lakini mimi na wewe, Mungu ametuhifadhi. Hiyo ni sadaka tosha ya kumpatia Bwana sifa, ya kumwambia hata kama leo uchumi wa nchi uko juu, lakini Bwana ninafurahia umenipa miguu natembea, umenipa macho ninaona, umenipa afya njema, umenilinda Bwana, umeniepusha na maajali, umeniepusha na magonjwa, umeniepusha na vitina, umeniepusha na ajali. Ile mishale iliyokuwa imepangwa ili kaweze kunimaliza, ili kaweze kuniweka chini, yale magonjwa ambayo yalimeza watu wengine, si ni Bwana amekuokoa, si ni Bwana amekuepusha, si ni Bwana amekuepusha. Hiyo barabara uliyoipitia, wengine walifariki wakagongwa na pikipiki, wakagongwa na magari, maisha yao yakaisha, lakini wewe leo hii uko mzima, mtu wa Mungu. Asu mshukuru tu Mungu wetu, au mshukuru tu Bwana, mshukuru tu Bwana aliyekuwa mwaminifu hata wakati wa korona, hatakuwa mwaminifu hata katika hali ya sasa. Nikasikia wakasema Ebola, nikasema Mungu wangu wako able. Wakisema Ebola, ninasema my God is able because he can cure every disease, he can cure every disease. Aliyenisaidia wakati wa korona. Hebu angalia mtu wa Mungu, barakoa ilikuwa ni 10 bob. Hata tajiri alivaa barakoa ya 10 bob. Kama alivaa ya shilingi 200 ilikuwa ni kupenda kwake, lakini standard price ilikuwa ni only 10 bob. Nikaona juzi mvua ilikuja, waliokuwa na magari yao, tajiri kwa masikini, walikanyaga kwa siweja iliyokuwa imekuwa Nairobi hii ni kwa sababu ya mafuriko. Yani in one way or the other we are all equal in the eyes of the Lord. Somebody say amen. Watu wa Mungu sema amen. Nimewaambia tumewaletea breaking news ya kwamba Yesu anaweza, ya kwamba Yesu anastahili, ya kwamba Yesu ni muweza. Nimeona mtumishi wa Mungu ameingia, nataka unipatie katika Kutoka ule mstari wake wa 16, nisomee mpaka pale mstari wake wa 19 uelekee mpaka 20, tuone maandiko inasema nini. Nimesema spirit of murmuring, yani roho ya kucomplain. Kuna watu ndo Zao zimeharibika kwa sababu ya kucomplain. Kuna watu kazi zao zilianguka kwa sababu ya kucomplain, yani hawana spirit of contentment, hawajatosheka na kile kiasi ambacho Mungu amewabariki nacho. Nimeona watu wengi wamehangaika kwa sababu ya roho ya kutokuwa contented, wamekuwa na spirit of murmuring, wamekuwa na roho ya kunung'unika, na ndio maanake nataka mtumishi wa Mungu simama na hiyo andiko katika Kutoka 16 19 20, halafu tuwepeleke mahubiri jioni ya leo. Iwapo unanisikia mtu wa Mungu, ukiwa tayari sema amina. Utusomee hayo maandiko kwa lugha ya Kiswahili, itakuwa ni vizuri watu wakaelewe ya kwamba Mungu wetu. Aha, Kutoka 16 nipe 19 20 yake kidogo, uone watu wanasemaje. Sababu watu wengi wamecomplain pasipo kumulilia Bwana, wanaanza kuwalilia wanadamu. Pasipo kumkumbuka Jehova, wanalilia watu wa wanadamu. Lakini jioni ya leo nimekuja kukuambia, wacha roho ya kucomplain, wacha roho ya kumama, wacha roho ya kutokuwa na contentment. Anza kutosheka na kile ambacho Mungu amekupa. Anza kumtukuza Mungu kwa ile hali ambayo uko nayo, hata kama leo hii umekosa, lakini mtu wa Mungu, si kuna mwaka Mungu amekubariki. Hata kama jana ulikosa, siuangalie leo Bwana amekuprovide, siuangalie Bwana amekufanyia kitu. Inakuwaje rahisi umesahau makuu yake Jehova? Inakuwaje rahisi umesahau mapenzi ya Bwana? Inakuwaje rahisi hawezi kumwinulia tu Mungu mkono wako? Inasemaje mtumishi wa Mungu? Aha, tumia tu. Soma andiko haraka haraka, mtu wa Mungu.
Inasema kwamba haleluya.
Inasema amen.
Maandiko inasema kwamba hii ni Kutoka 16 pale kuanzia 19.
Aha. Aha.
Inasema kwamba Musa akawaambia mtu awaye yote asikizaye hata asubuhi, lakini hawakumsikiliza Musa.
Aha. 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 Aha.
Wengi miongoni mwao wakakisaza hata asubuhi, nacho kikaingia mabuu na kutoa uvundo.
Aha. Aha. Asante.
Musa akakasirikia sana.
Aha. Aha.
Basi wakaokota asubuhi baada ya asubuhi, kila mtu kama ulaji wake alivyokuwa, na wapo jua ilipokuwa ni kali kikayeyuka.
Aha. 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 Aha.
Basi kaa siku ya sita akaokota kile chakula sehemu maradufu, kila mtu pishi mbili.
Aha. Aha. Amen. Aha.
Na wazee wote na makutano wakaenda na kumwambia Musa. Akawaambia, ndilo neno alilonena Bwana, kesho ni starehe takatifu, sabato takatifu kwa Bwana.
Amen.
Okeni mtakachooka na kutokosa mtakachokikosa, na hicho kitakachokuwasalia jiwekeni kilindeni hata asubuhi.
Mhm. Aha. Aha. Amen.
Basi haleluya.
Amen. Asante. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, wana wa Israeli wakapatiwa masharti na Mungu. Yani in other words, maisha yako yanaharibika kwa sababu umekosa kufuata masharti, umekuwa na roho ya kunungunika. Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu aliwapa wana wa Israeli mana, maandiko inasema akawaambia namna hii ya kwamba kila mmoja aokote kiasi ya familia yake, lakini kulikuwa na watu wengine ambao walikuwa na roho ya kucomplain, hawakuwa na roho ya contentment, hawakuwa na roho ya kutosheka. Maandiko inasema wakachukua kingi wakaweza kupeleka nyumbani mwao na hata kikakuwa mingi zaidi. Maandiko inasema ya kwamba kwa sababu walikataa amri za Bwana, kile chakula walichukua kingi kiliweza kuingiwa na mabuu, kiliweza kuingiwa na worms. In other words, kile chakula kiliweza kuoza. In other words, kile chakula kikatoa harufu. Yani kwa maana ya kwamba hata yule ambaye alikuwa Kificha, hata kama aliweka ndani ya frija, kulikuwa na harufu ajulikane ya kwamba huyu jamaa hakufuata masharti, alikuwa na roho ya kucomplaina. Na ndio manake watu wengi jioni ya leo, kwa sababu ya roho ya kucomplaina, umetaka vingi kuliko kile ulicho nacho, imesababisha boma yako imeingiliwa na worms. In other words, imeingiliwa na mabuu. In other words, imeweza kusambaratika. Inawezekana hukutosheka na mume mmoja ukatamani waume wengine wa nje. Nilikwambia ibada hii ya nini? Ni breaking news. Ni heri nikwambie ukweli unichukie kuliko nikudanganye ukaweze kunipenda. Nimekwambia wengine wakaibia watu pesa zao, wakadhani watajenga magorofa waishi vizuri. Hapo ndipo kansa iliingia. Hayo ndiyo mabuu yanaingia kwa maisha yako. Lakini habari njema jioni ya leo, ibada pako matumaini. Unaweza rejea Bwana umwambie, ni kweli nilifanya bila kujua, lakini neno limesema ya kwamba kumbe kama siwezi tosheka, maisha yangu yataingiliwa na mabuu, maisha yangu yataingiliwa na uvundo, chakula changu kitaoza. Na ndio manake nimeona watoto warembo, nimeona wasichana warembo, ndoa zao zimekwama. Physically wakijiona wanaona wako warembo, lakini in the real maisha yao yameingiliwa na mabuu na yanatoa harufu mbaya. Somebody say amen. Watu wa Mungu sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo jioni ya leo ninapomkaribisha mtumishi wa Mungu, hima yangu ningekuwa nikutie moyo nikwambie, have a spirit of contentment. Haleluya! Wacha roho ya kunung'unika. Hata kama hali imekuwa ni ngumu, ni vizuri kutosheka, kwa sababu Bwana hako pamoja na wewe, kwa sababu Jehova hako pamoja na wewe. Nataka nikutie mtu moyo, mtu wa Mungu, hata kama leo hii maisha yako ni mabaya, ni vizuri kumtegemea Bwana. Ninapomwalika mtumishi wa Mungu Pastor Collins, anapokuja kutupeleka kipindi kingine, anapokupeleka kipindi cha toba, ninamwalika akanena watu wa Mungu. Nataka nikwambie, offer your body as a living sacrifice. I love in the book of Romans 12 verse 1 and 2. I say, I beseech you, brethren, may you offer your body as a living sacrifice, holy and accepted, and do not be conformed by the things of this world, but may you be transformed by the word of God. As we put our hands together, nimkaribishe mtumishi wa Mungu akaweze kuchukua usukani hii atupeleke kiwango kingine. Piga makofi mazuri ninapomwalika mtumishi wa Mungu, manake Mungu wetu ni Mungu wa upendo, ametupa breakthrough in the name of Jesus. As I declare in the name of Jesus, our nation Kenya shall belong to Jesus. Our country belong to Jesus. Our life belong to Jesus. I celebrate man of God as he comes. Celebrate him in abundance. Mupigie tu makofi mazuri anapokuja kuchukua usukani huu kutupeleka viwango vingine. I celebrate him in the name of Jesus.
Haleluya, barikiwa mtumishi wa Mungu. Yesu Kristo ndio Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, ametukuka katika utukufu wake. Huyu ni mfalme asiyelinganishwa na wafalme wengine. Huyu ndio Mungu wa pekee, is the one and only true God, na yeye ndio anastahili kuabudiwa. Yeye ndio Alfa na Omega, yeye ndio kila goti litapigwa mbele zake na kila ulimi utakiri kwamba Yesu Kristo ndio Bwana wa mabwana tunamuhubiri hapa, maana yeye tu ndiye anastahili. Maandiko yanasema kwamba Yesu Kristo katika jina lake kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ndiye Bwana wa mabwana na ndio mfalme wa falme. Yeye ndiye mfalme wa falme. Kwa majina anaitwa ndugu Edward Mokoka. Yesu Kristo ni Bwana, aliokoa 2015 na mpaka leo tunafuata hiyo hiyo njia pasipo kukata tamaa. Maneno mazuri ya kutia moyo ambayo mtumishi ameweza kuyanena hapa, na mimi nimeweza kushiba neno hilo, na wewe pia naomba popote ulipo hiyo neno ikatimie ndani ya moyo wako, ukazingatia na kuifuatilia. Kuwa msomaji wa neno la Mwenyezi Mungu, kuwa mtu wa kuomba kwa bidii sana, na Mungu atakutenda mema. Jawa na moyo wa kushukuru katika moyo wako, kuwa mtu wa kumwimbia Mungu nyimbo za sifa za kumwabudu Mungu akapate kukutia moyo popote ulipo, mtumishi wa Mungu. Mimi neno ambalo limewekwa katika moyo wangu ni katika kitabu cha Revelation, Ufunuo 20. Wacha nisome Ufunuo 20, kisha bado kuna mtumishi wa Mungu tunaenda kumkabidhi Kipaza sauti akapate kuendelea. Na hii ni Ufunuo 20 kuanzia 11, nasema kwamba kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kadri ya matendo yake. Na mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Na hilo ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana maandiko katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Watu wa Mungu, wakati